Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Jana niliweza kukuletea video ambayo Zari Boss Lady bwana alikuwa ameiposti kwenye account ya Instagram ya Tiffah, kwa sababu zile account za Tiffah na Nillan anazicontrol Zari. Kwa hiyo utakapoona kitu chochote kule kwa Tiffah basi jua Zari ndo kaposti. So katika hii video bwana ilikuwa ikionyesha Tiffah, Nillan pamoja na Taraji walikuwa pale nyumbani kwa Mama Dangote, na waga anafugafuga pale kuku, anajishughulisha pia na kilimo cha mboga mboga na nini cha matumizi tu ya pale pale nyumbani. Na sasa wale watoto bwana Nillan pamoja na Taraji wakawa wanaogopa kuku, lakini Tiffah akawa anawaambia hatuwezi tukafanya chochote, hatuwezi kwenda kwenye maji mpaka twende tukatazame hizo kuku. Unaona bwana, mpaka tutazame kuku kwa sababu kuku haziwezi kutuua. Kwa hiyo akawa mkali kweli kweli. Nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu Mama Dangote pia naona hapa kaweza kuiposti, so tutapita hapa pia tuweze kuona kitu gani ambacho pia na yeye kaweza kukisema baada ya kuposti hiyo video.
Stop being babies, they'll do nothing. Let's go to the water park.
Twendeni, ya tuondokeni.
No, not water park now. We're first going to see all the chickens. Bibi, if they come and see the chickens, we can go to the water park.
Eh. Yes. Yes.
Yeah. I'm scared. No, then we're not going to the water park. You can fly.
Yeah, I can fly.
Wait, it can fly.
Yeah.
Out of my hand.
But
It likes my hand.
Nillan.
But guys, it's fun. Just come inside. They won't kill you.
They fear chicken.
See, Baba? It's okay, it's okay, it's okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mama Dangote akaja tu akasema kwamba dada mkubwa Latifa kashasema mimi ni bishe ni nani? Mimi ni bishe ni nani? Dada mkubwa Tiffah kashasema. Watu wanapenda pia confidence ya Tiffah alivyokuwa mkali. Anawaambia bwana tunatakiwa twende tukashike hizo kuku, bila hivyo hatuende kwenye maji. Yakaja akasema pia kwamba bongo dogo anaogopa kuku. Mimi umri kama huo nilikuwa nalisha mamba wa baba aliokuwa akiwafuga. Haya bwana, akaja akasema kwamba nguo alizovaa Tiffah angelikuwa wangu ningesema zimemruka. Akaja akasema kwamba tutofautishe namna ya kuita bibi. Kuna bibi ya Tiffah, alafu kuna bibi yetu sisi. Bibi Tiffah anaita bibi. Akaja akasema kwamba mbona bibi jamani. Akaja akasema kwamba kwani nchi za nje shule zimefungwa. Akaja akasema kwamba ndio tumefunga, tuna wiki na nyie mtafunga hivi karibuni. Akaja akasema kwamba mkiniacha ndani na hawa watoto na elimu yangu ya memkwa mtanikuta Mloganzila walai. Huyu akaja akasema kwamba hizi dharau sasa, yani Kiingereza cha kutumia kwenye interview Tiffah anakitumia kwenye banda la kuku. Jamani, eti Kiingereza cha kutumia kwenye interview Tiffah anakitumia kwenye banda la kuku. Pia akaja akasema yani Tiffah ni mkali, eti stop being a baby. Huyu akaja akasema pia kwamba mbabe sana ise, mwingine nduki hajazoea. Kwa sababu kwamba uzuri huyo mdogo wake kashamzoea, anaona kawaida tu anavyoongea. Kwa sababu kwamba mno bibi yao yeye anaenjoy tu, anafurahia kweli kweli. Yakaja akasema ujukuu raha sana tena, mnaelewana hivyo. Anasema kwamba hata lugha tofauti lakini mnaelewana tu. Huyu akaja akasema huko kwingine aelewi, alipoelewa ni hapo tu bibi.
Anasema kwamba hata akisikiliza tena ni kujitesa tu. Anasema kwamba msamehe tu bure. Huyu akaja akasema kwamba Nila ni huyu akaja akasema kwamba rich kid bwana, huko kwetu mtoto ndio anachinja na kunyonyoa kabisa kuku. Huyu akaja akasema pia kwamba yani Tiffah ana confidence hatari, haogopi kitu huyo. Huyu akaja akasema hiyo confidence kwamba haogopi oya confidence kwamba haogopi vifaranga. Huyu akaja akasema watoto wakishua vifaranga ni dragon. Jamani, eti watoto wakishua vifaranga kwao ni dragon. Akaja akasema Madangote mayai yanapasuka. Anasema kwamba au ni mwendo wa yes yes tu kama nini. Huyu hapa anasema kwamba eti Mama Dangote vipi mayai yanapasuka? Yaani kwamba na Kiingereza anapiga au ni mwendo wa yes yes tu, kama ambavyo huyu hapa anasema kama mimi. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba bibi zetu wanaongea Kihehe na sisi dunia na sisi kwamba bibi zetu wanaongea Kihehe na sisi kweli dunia haiko sawa. Kwa sababu kwamba wengine wanaongea Kigogo, kwa sababu kwamba bibi anasema yes yes kama anaelewa. Huyu akaja mwingine akasema kwamba wale wazungu wale wenzangu tuliorudia mara mbili mbili tujuane hapa. Kwa sababu kwamba zingatia neno si baby, si baba, alafu Kienglish mama eti anajitahidi. Yakaja akasema kwamba mimi na utu uzima wangu huu naogopa kushika kuku, naweza kumura tu, lakini kumshika hapana. Huyu akaja akasema pia kwamba upewe taji, ila mimi pia naogopa mno. Huyu akaja akasema kwamba huyu Zari sasa amefanya mtoto wetu asiongee lugha yetu, wengine hatuelewi. Mondi mpeleke shule ya Kiswahili huyo mtoto. Huyu akaja akasema mtoto wenu na nani? Zari sio Mswahili, hebu mpeni break jamani. Sasa kwamba mbona makasiriko, najua kuwa sio Mswahili, mtoto wetu wa Tanzania, wa star wetu bwana, Mswahili huyo. Akaja akasema kwamba nimefurahi alipomuita bibi. Huyu Tiffah akikaa mwezi tu tayari Kiswahili kimeshaiva, atawachambaje? Kwa sababu kwamba kwanza kina mdomo vibaya, alafu sasa hivi akijua Kiswahili ndo tumekwisha kabisa. Pia akaja akasema kwamba kumbe kinaelewa Kiswahili. Anasema sasa kwani ni lazima aongee hiyo lugha iliyokuja na treni jamani? Pia akaja akasema karithi domo la Zari Boss Lady, domo la bibi na domo la Esma, mbona tutakoma? Huyu akaja akasema pia kwamba sauti ya mamlaka, first borns a heroes. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tiffah sura ya baba yake kabisa, confidence na akili za mama. Mwingine pia akaja akasema kwamba mie hiyo bibi tu. Mwingine akaja akasema stop being babies, dada mkali kweli huyo. Pia akaja akasema kwamba mama Dangote unaelewa shoga yangu. Anasema kwamba ujukuu sio kwa ngeli hizi. Kwa sababu kwamba Lilizani anaitikia yupo mita 700. Yes I can see. Yakaja akasema Tiffah kamuita bibi yake aisee. Kanikumbusha alia wangu akiamka lazima aniamshe huku akiniita mama bibi. Bibi yani anamtaka bibi yake. Bibi yani anamtaka bibi yake, akiamka tu yeye ni bibi yake tu. Kiukweli tunawapenda bibi zetu mno. Sijawahi kumsahau bibi yangu mpaka na uzee huo. Hata uniulize kitu chochote kuhusu bibi yangu huwa nakumbuka. Ya Rabbi mjalie bibi yangu kauli thabiti bihawa.